Asante kwa kuichagua Vamba TV Online. Kuwa wa kwanza kutizama video zetu na matukio mbalimbali kwa kubonyeza neno subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako. Kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Sisi viongozi mliotutuma leo tuongoze, hatutumii utabiri yule aliotumia babu zetu, tunatumia sayansi. Ndio maana ya sisi kupelekwa shule kusoma kwa kodi za wananchi. Tunatumia akili ambayo inaongozwa na ufahamu unaoitwa sayansi. Tunaiangalia mbele ya nchi yetu. Kwa hivyo tukiangalia mbele ya nchi yetu miaka 50 huko mbele, tunaona kabisa kwa watu mnaoishi hapa katika eneo la Ngorongoro, hiyo hifadhi itakuwa imepotea, hawa wanyamapori watakuwa wamepotea, huu uoto wa asili utakuwa umepotea, na wananchi hawatakuwa wanaishi hapa kwa amani. Watakuwa aidha wamepotea ama wamehama, na eneo hili litakuwa jangwa, na eneo hili itabaki kuwa tu historia. Kulikuwa kuna hifadhi hapa nzuri sana, ilikuwa ina wanyama, ina kreta, ina maji, ina miti. Itakuwa tu ni historia tu, lakini hapa itakuwa vumbi tu, na udongo wenyewe ni volcanic, itakuwa ni vumbi tupu. Na hizi tunazoongea sio hadithi za kubumbabumba. Mambo kama haya yametokea sehemu nyingine, yametokea Ethiopia mfano, kuna wafugaji wenzetu wapo kule kama hivi sisi walipata changamoto kama hizi, lakini ukute kule viongozi wao hawakuwahi kuiona mbele ya nchi yao kwamba tukifika mwaka 2000, ile crisis ya kule ilitokea mwaka 2008, sio? Kwamba tukifika mwaka 2008 hapa kutoka kuna shida, hawakuiona. Kwa matokeo yake watu wa kule mifugo ilikufa na watu wakaanza kufa. Wachache waliobaki walianza kutoroka, wanaingia kwenye malori, wanakuja. Nafikiri waga mnasikia huo mjadala pale bungeni. Wanajaribu kukimbia ile nchi kwa sababu imekuwa barren, imekuwa jangwa, hapakaliki tena. Wanajaribu kukimbia wakatafute sehemu ambapo watapata chakula. Kwa hivyo sasa sisi tukiwa viongozi tumetangulizwa huku mbele na heshima hii tumepewa, ni lazima tufikirie kesho ya watu wetu. Sio kwamba hatuwapendi ama tunawachukia, hapana. Yaani hivi tunavyotaka kufanya ndio kuwapenda zaidi. Sababu tusiwe wabinafsi tukajiangalia sisi tuliopo tu leo hapa, lakini sote hapa tunazaa. Kwa hivyo tunachojaribu kusema ni kwamba sisi tunazaana sana, sisi makabila ya wafugaji tunazaa sana, tunapenda kuwa na watoto wengi, lakini hawa watoto wataishi vipi? Ni swali ambalo lazima tujiulize. Hawa watoto wataishi wapi na wataishi vipi? Mahitaji yao watayatoa wapi? Ndio maana tunatumia hata silaha kulinda baadhi ya maeneo ili vyanzo vya maji visiathirike, maeneo ambayo tunaweza kulima yasiathirike, tuweze kuyatunza. Sasa tukienda kwa attitude hiyo, kwa mtazamo huo kwamba jambo hili ni la kwetu sote, kwamba tunaona tumeshafika mahala pabaya, magugu yamezidi, ardhi ni ile ile, idadi ya watu imeongezeka, idadi ya mifugo imeongezeka. Tukae kama watu wazima, kama ambavyo huwa mnakaa kwenye vikao vyenu vya kimila, tufanye maamuzi sahihi. Tufanye maamuzi bila uadui, bila kuona kwamba hili ni jukumu la mtu mwingine.
Asante kwa kuichagua Vamba TV Online. Kuwa wa kwanza kutizama video zetu na matukio mbalimbali kwa kubonyeza neno subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako. Kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.